Mwezi wa tatu, aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Mizengo Kayanza Peter Pinda, siku ya Jumamosi akaniteua niingie kwenye kamisheni yake ya Sifuni Mchome kuhusu udhaifu wa elimu hapa Tanzania, na akataja jina langu, mimi ni kati ya makamishna. Tarehe 3 nikaitisha press conference hapa hapa, nikakataa, nikasema nilichozungumza bungeni nasimamia nilichosema, ninachokiamini, kulinda heshima yangu. Nilikataa. Tarehe 4 Jumatatu nikaitwa na Rais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Tulizungumza sana. Nikamwambia kuna 1, 2, 3, 4, 5. Angalia. Tarehe 30 ya mwezi wa 4 rais akaenda hadharani akiwa Mbeya, akasema nakubaliana na MBATIA kuhusu udhaifu wa elimu ulioko Tanzania. Nililinda heshima yangu. Sasa ninamshauri tu Profesa Mkenda kwa kauli aliyoitoa mbunge wa Rombo, alinde heshima yake leo na ya watoto wake na vizazi vijavyo, na aonyeshe leadership, na yeye ni profesa, akae pembeni. Akae pembeni. Hata waziri mkuu kwa kauli ya rais aliyozungumza Zanzibar akae pembeni. Sababu rais ashara madhara ameshasema what you have said it was not nonsense. Ashasema waliongea ujinga, na anasema hadharani mbele ya nchi nyingine, mataifa mengine. Kulinda heshima yao unakaa pembeni. Sababu huu ni uongozi wa kupokezana, watalinda heshima yao. Lakini wakiendelea na mzozo huu, historia itawahukumu. Wasisubiri mpaka taifa lifike mahali ambapo hapafai tena. Kwa kweli, yani is uncalled for. Yani it's uncalled for. Yani ni jambo ambalo kwa kifupi tu kulinda heshima yao akae pembeni. Kwa sababu alishatamka kwa kinywa chake yeye mwenyewe. Kwa kinywa chake, hili kuliko mimi kufanya hivi niko tayari kukaa pembeni. Akasema kitoki no. Lakini sasa ameambia ulichosema chote nonsense. Basi akae pembeni tu alinde heshima yake. Alafu isitoshe ni profesa, arudi akafundisha watoto wetu pale chuo kikuu, ataheshimika tu kwenye jamii. Hilo la kwanza. Hili swali la
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.